Kwa hapa, mbona sasa unarekodi kwa kuficha ficha sana?
Nilikuwa nasubiri ni.
Eh?
Hebu lete habari.
Ah, ulikuwa unarekodi. Nilete habari.
Ya.
Habari yangu kwema, na wewe ni habari yako.
Kwema.
Habari yangu mimi kwema, ya kwako wewe?
Salama kabisa. Salama kabisa, kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Rama.
Kama unatokea wapi?
Mimi natokea Kigamboni.
Ah, umetoka Kigamboni kuja kuangalia chama Kigamboni na hapa sio mbali sana.
Sio mbali sana.
Niambie kwa hali ya hewa jinsi ilivyo kwa Mkapa, wananchi mmesema full house, full shangwe, waje mmalizane, mtamalizana?
Game ya leo tunaweza tukapata matokeo.
Mbona kama una dua kama uamini hivi?
Game ya leo tunaweza tukapata matokeo kutokana na hali ya hewa. Leo mvua imenyesha na imani kwamba Waarabu katika mpira ambao ukiwa ground ikiwa na maji hautakuwa mpira mzuri, lakini sisi tunachohitaji ni matokeo na tunaweza kupata matokeo kwa sababu uwanja utakuwa umejaa maji, lakini tunahitaji matokeo na tunaweza kupata matokeo kwa sababu Waarabu na imani kwamba kwenye dimbwi la maji watakuwa ni wazito kukimbia.
Kwa hiyo naamini kwamba hii mvua kunyesha mnamchapa hapa Mwarabu. US Monastir hapa atoki.
Atoki hapa. Mwarabu atoki hapa.
Kama ngapi hivi?
Sisi tunahitaji ushindi hata kama ni goli moja, lakini tunahitaji ushindi ili tuweze kuvuka. Idadi ya magoli mengi na unaangalia na aina ya mpinzani wako unaicheza naye.
Mtani jana kaupiga. Mtani jana kampiga wiki bwana Horoya.
Sasa wale wabovu, wale wabovu.
Saba nyingi wabovu.
Hata EF yule asingepigwa zile. Wale wabovu.
Wabovu vipi?
Kwa sababu katika kundi lao mzima alikuwa ni Raja Casablanca. Umenielewa? Lakini hawa wengine wote walikuwa wabovu. Hata sijui hata katika hiyo group walifikaje. Hawa Vipers na hawa Horoya.
Acha bwana.
Kweli kabisa.
Hapo umetoa hat-trick.
Hat-trick sasa unaangalia na aina ya mpinzani ambao unacheza naye. Ndio maana nikakwambia wale ni wabovu. Kwani sisi hatukucheza na wale Zala ni wale tukapiga hat-trick, Mayele kupiga hat-trick nje ndani. Kutokana na kiwango cha wale kilikuwa kibovu. Lakini kwa Raja Casablanca uliona mziki hapa. Na ndio maana sisi hapa leo tunacheza hii mechi ni ngumu, lakini tunaweza tukapata matokeo. Sisi tunahitaji hata pointi moja tu, pointi tatu, hata kama ni goli moja tu, moja bila. Tuna
Sasa kwa mfano leo nyie hapa hat-trick itapatikana hapa. Maana hat-trick nao sio mchezo.
hat-trick, sisi hatuzungumzii hat-trick, sisi tunazungumzia football kwa sababu sisi tunataka tuvuke hii group na kuvuka hata goli moja bila linatuvusha. Sasa unaweza ukafunga hat-trick. Hat-trick unaangalia na aina ya mchezaji mpinzani ambaye unashindana naye. Ndio maana nikakwambia wale Horoya hata Simba kule kule kwao walikuwa wamalize game mapema, ni wao tu walijikanyaga kule kule kwao.
Kwa maana hiyo huyu ambaye mnacheza naye leo nyie unamuona kabisa kumpiga hat-trick haiwezekani.
Kwenye kundi nani anaongoza? Ili kundi letu sisi. Ameshafungwa huyu Monastiri? Hajafungwa. Sasa yani shabiki atakwambia hat-trick, lakini mtu anayejua football atakwambia hii game ni ngumu, ila sisi tunahitaji ushindi wa pointi 3. Swala la hat-trick ile sisi halituhusu. Sisi tunahitaji tuvuke tu. Ndio.
Basi kila la heri.
Asante sana.
Unatetema, una uhakika wa kutetema leo?
Sana. Goli la kwanza Fiston.
Mayele.
Mtumbadi huyu hapo.
Ah, huyu bwana umemweka hapa.
Seka hilo namba 9 babake, yani haipingwi hiyo.
Anakukosha sana.
Moja kwa moja kwenye Ikulu ya Mama Samia. Yani haipingwi hiyo.
Haipingwi Fiston Kalala Mayele. Kwa nini haipingwi tena jamani?
Yanga haipoi, Yanga haiboi, Yanga inapiga, Yanga inaua. Ogopa matapeli, Yanga inaua.
Sasa na mvua hii Yanga atamuua hapa
Anaua, nakwambia anaua. Sisi sio kama wao.
Kwamba Yos muona sura hapa.
Give me card, my dear. Give me card.
Wow!
Mambo. Mimi ndo mama Fiston Kalala Mayele.
Poa. Ndio wewe.
Ndio mimi.
Unatokea wapi?
Natokea Sinza madukani.
Sinza madukani
Ah, madukani huko kwa janja huko.
familia hiyo.
Sinza kwa wajanja, kati ya Vunja Bei na madukani ndio sisi. Mama Yanga ni mmoja tu Sinza nzima, kuanzia Kamanyola, Mugabe, Kijiweni mpaka ukifika huko mama Yanga ni mmoja tu.
Ah, kati ya Vunja Bei. Wewe. Sasa mama Yanga, mama yake Mayele, Mayele leo mnatetema hapa.
Tunatetema kama kawa, tunatetema kwa kishindo chote. Leo kutetema ni lazima. Kutetema leo ni lazima.
Kwa nini lazima tena jamani?
Nyumbani atoki mtu kwa Mkapa, atoki mtu kivyovyote. Atatoki mtu. Muona?
Kama goli ngapi? Sasa mama
Iwe mvua, iwe mvua.
mvua imenyesha.
Anapigwa kama ngoma.
Yaani tutampiga yule. Kuna kipigo kimoja kinaitwa kama cha Ndoige, anakula yule Mwarabu.
Akienda chooni, akirudi gengeni,
US Monastir wewe?
Leo hata tuchukue milioni 5, lakini leo pointi 3 muhimu kivyovyote.
wapi kinamkata wewe.
Afe kipa afe beki.
Amtamani mchezaji mmoja aondoke na mpira hapa.
Mayele ataondoka naye au Aziz Ki?
Hat-trick.
Anaondoka na mpira mwanangu Mayele namuaminia.
Ni kawaida yake Mayele.
Kama kwa mtani jana. Mtani kampiga mtu wiki jana 7.
Oyo! 7 hazina shida, lakini pointi ni 3. Haijalishi mipira 10, pointi magoli 7 mangapi, tunachotaka ni pointi 3.
Kwa safari hii
Mpira una pointi 3. Leo hawatoki Waarabu kivyovyote.
kwenye ligi na hawatoki.
Mbona unajiamini sana mama Yanga?
Najiamini kwa sababu timu yangu naiamini.
Hakika tuna kikosi.
Timu yangu iko juu, timu yangu iko vizuri, nafanya vizuri.
Nani unamwaminia sana pale Yanga?
Nawaamini watoto wangu wote, wa kwanza Aziz Ki, namwamini Mayele, namwamini Aziz Ki yule.
Stefano. Stefano.
Ufunguo unafungua, yani ule funguo malaya unafungua kila sehemu inafungua.
Mnamaliza shughuli.
Yani kama kawa. Leo atoki mtu kwa Mkapa. Tunaondoka jamani. Naomba
Haya, akupe kadi yako kaingie. Mama yake Mayele anasema kwamba apewe kadi yake.
Mayele afu yuko vizuri, mwananchi halisi.
Hata kama yangu taipata hata mkiibana.
Mama Mayele yuko vizuri mwananchi.
Ai mama.
Ana mbambamba, mama yake Mayele yuko bie.
Yani kama yangu taipata hata mkiibana.
Leo hiyo.
Ai mama. Kengai. Kelili kan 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 ka po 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 lipo.
Wacha we.
Katili kan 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 ka po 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 lipo.
Wacha.
Bwana, sikia niwaambie ni kitu.
Tuambie.
Basi tuna barakali sana. Hawa Yanga Afrika. Bwana, kwanza mimi napenda Yanga kushinda kula.
Haiwezekani wewe leo hujala bana.
Mimi naweza kwambia sio lazima. Kula sio lazima.
Unatujaza kama hivyo bwana.
Kula sio lazima. Napenda Yanga kushinda kula.
Lakini kuja Yanga. Kwa hiyo leo hujakula toka asubuhi.
Yanga Afrika. Blaza huyu hapa huyu kanitoa nyumbani leo, ameniambia baba leo kuangalia mpira uwanjani. Tusiangalie kwenye TV. Sawa? Huyu ndio Yanga mwenyewe huyu.
Sasa mbona umeizuia vua kabisa?
Taja list ya timu yetu sisi hapa.
Ushafika uwanjani wewe.
Hebu tutajie hicho kikosi.
Taje.
Unaitwa nani?
Good luck.
Good Luck nani?
Good luck Matias Milinga.
Taja vizuri majina matatu. Good Luck.
Baba yake nipo hapa.
Ah, wewe ndio Good Luck, ndo Matias mwenyewe.
Ndio Milinga mwenyewe huyu hapa.
Ah, Matias mwenyewe ndo wewe. Haya, Good Luck nitajie kikosi cha Yanga.
Nitajie kikosi mwanangu.
Diala namwanzisha. Na kuja Kibanga. Ibrahim Bacca. Jobu. Mudathir Yahya.
Aha.
Aucho. Msonda. Moloko. Aziz Ki na Mayele.
Shughuli imeisha hapo.
Juma Shabani, Juma Shabani.
Hujamsahau hapo.
Soda ya Pemba.
Kwa kikosi hicho kinamuua US Monastir.
Juma Shabani.
Hutaki kabisa kikosi hicho. Wewe unaipenda Yanga au baba ndo amekwambia uipende Yanga?
Naipenda kweli Yanga.
Unampenda mchezaji gani sana pale Yanga?
Mayele.
Kwa nini Mayele?
Kwa sababu mzee kutetema.
Wewe unajua kutetema? Good Luck, hebu tetema tuone. Jamani, Good Luck anatetema.
Tetema.
Tetema Good Luck tuone.
Tetema mwanangu.
Hiyo, Mbona mumsupport sasa? Wacha. Good Luck ametetema jamani, ametetema. Sasa tumalizie hapo. Dada, mmekuja hapa kusupport chama lako kwa namna ambavyo umeiona hii hali ya hewa, maana mvua imetwanga.
Kabisa. Kabisa. Iko hivi, iko hivi. Yaani sasa hivi Yanga ni kama maji. Ukishindwa kuyanywa utayaoga, utafulia nguo. Umeelewa? Afu Yanga balaa. Kuna muda wanakutafuta mpaka mwenyewe unaona bwana ni riziki na kile ambacho wanakitafuta. Yanga wanakufosi. Yaani hawakubembelezi, wanakufosi. Kwamba sasa imefika muda tutatafuta goli 2 au goli 3. Utatoa tu.
Ndio shughuli ilivyo hiyo.
Ndio shughuli ilivyo. Dar es Salaam Young Africans Sports. Sawa, timu ya wananchi, wananchi ndio sisi.
Mtamani kuona hat-trick hapa leo.
Mimi issue ya hat-trick itakuja tu automatically. Hamna mtu anatoka nyumbani ajua mimi nataka kupata hela. Ukipata umepata. Ikitokea hat-trick wao wakikaa vibaya, watakula hata 4, 5, 6, 7, watakula tu.
Mwenyewe pia mumpige wiki kama mtani alivyompiga Horoya jana.
Nisikilize basi.
Mtani kampiga Horoya nyingi wiki.
Timu imeoza ile.
Imeoza wapi?
Timu imeoza ile wewe.
Kwa hiyo mnacheza na wenyewe leo wakali sana eh?
Nisikilize, nisikilize, nisikilize ninachokwambia. Umesikia? Kuna timu afu kuna kundi la wauni. Hii tunacheza nao sisi timu. Sawa? Horoya kundi la wauni.
Horoya. Acha bwana.
Amini ninachokwambia.
Ligi ya mabingwa Afrika.
Kundi la wauni. Ile si kama si nikwambiaje? Bana imeisha, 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 imeisha.
Ah, anasema kwamba imeisha mzee wa majani. Naona unaupiga mwingi.
Nimeupiga mwingi leo, nimekuja mapema kama ilivyokuwa vile ule msemo ambao ulishapita, lakini saizi ni mpya. Iwe mvua iwe jua, leo ndo sasa mmeona hali halisi ya mvua. Mvua inanyesha, lakini bado wananchi unaona wanatiririka, wanamiminika. Inamaanisha tunaipenda timu yetu, si ndio? Tumekuja kuisupport timu yetu. Leo tunataka ushindi, tunataka pointi 3 muhimu ili tuweze kufuzu. Ndio kikubwa ambacho kimetuleta leo.
Kwenye masuala ya hat-trick nyie, sio shida zenu.
Yaani hayo tutayafanya mechi ijayo. Tufuzu kwanza. Tusije tukatibua hapa. Si unajua unapotaka kunywa maji, unayanyatia, unayanyatia, unachota. Ukitikiza tu, huwezi kuyanywa, utaanza kupuliza, huwezi kupuliza wadudu kwenye maji. Kwa hiyo sisi leo tunataka pointi 3 muhimu ili tuweze kufuzu, ndio kikubwa. Ndio.
Na unaamini kabisa ni mapema mnafuzu au unaonaje mchezo ukiutizama tizama yani?
Mimi nitoka nyumbani. Yaani nimeshaona tushashinda. Tumeshashinda, wale Waarabu hawatuamini, unajua macho yako.
Mbona mapema sana?
Hawatuamini.
Mbona mapema hivyo?
Ondoa shaka, mapema sisi tunashinda mama. Kama unavyojua Yanga sisi watu wakija nyumbani hapa tunawavuruga. Sisi tunawavuruga. Umeifanya kilimo?
Kilimo cha nini tena jamani?
Tufanye mpunga, mimi natoka Mbeya.
Haya, mpunga.
Mpunga. Mpunga unapoupanda pale, si ndio? Tunarusha, kuna mtindo wa kurusha ili upande, si ndio? Mwingine anaweza akachukua jembe akachipua ili aweke mbegu. Sisi tunazimwaga zile mbegu, alafu tunavuruga, linakuja trekta linapiga. Kwa hiyo sisi ndio tutawavuruga wale akili zao, yani tunauvuruga ule, hawatoamini.
Kwamba yani leo mnavuruga hiyo Monastir kabisa.
Kabisa. Waarabu hawatoamini. Watakutana na Watanzania halisi hapa leo wanavyowafanyia mambo uwanjani kwao, afu na wanaona support la wananchi lilivyo.
Basi sawa, mimi niwatakia kila la heri. Au na lingine?
Mimi kikubwa tu ni naitakia ushindi mzito timu yangu, na namwambia Mheshimiwa Rais kwamba tunaenda kuifilisi serikali leo rasmi. Leo tunaifilisi vizuri kabisa, tutawafunga na mfuko wake unakuwa umeisha kabisa.
Kwamba wenzao wamechukua milioni 35 jana.
Ndio.
Mtani pale Simba kaupiga mwingi milioni 35.
Sio mchezo.
Kuna mdau naye kaenda kaeka 3 pale pointi 5. Na wameondoka na za kutosha jana.
Nalitambua hilo, nalitambua binafsi kwa hilo, kwa ushindi wa jana. Tunawapongeza kwa sababu ndio nchi. Tukibaki ndani huko tutasumbuana tu, lakini kwa sababu ya nchi tuwapongeze. Lakini sisi leo tunaenda kuifilisi serikali kabisa. Mimi mwanzoni kwanza
Yaani mnapiga ngapi? Yaani mtazidi zile 7 za mtani?
nikwambia nataka point 3 muhimu, lakini kwa jinsi ambavyo tutawavuruga katikati, tunakumbuka nimekwambia tunawavuruga. Kwa jinsi ambavyo tutawavuruga, Mheshimiwa Rais, tunaenda kufilisi. Samani lakini hapa tutamfilisi.
Ngapi kwa hiyo mnachukua?
Wewe jua tutamfilisi au tuamini.
Ngapi sasa?
Tufanye 9.
9.
9.
Kwa hiyo hapa milioni 45.
Milioni 45.
Yanga anaondoka nazo.
Yaani nikwambie kama kuna kiongozi huko lile begi aliweke vizuri. Aliweke vizuri. Mheshimiwa Msigwa, aliweke vizuri hilo begi. Sisi tunakwarua ushindi mzito leo na hautoamini. Tunawavuruga hao Waarabu, hawatoamini kwamba hii ngozi nyeusi ni balaa. Hii ngozi nyeusi ni hatari.
Sawa bwana, kila la heri. Umeona mashabiki hapo na wadau mbalimbali wakijitokeza kuja kutazama mtanange wa kombe la shirikisho Afrika kati ya Yanga Sports Club dhidi ya US Monastir kutoka kule Tunisia, hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, mtanange ambao utapigwa majira ya saa 1 za usiku. Wanajitokeza hapa huku kila mmoja akiwa na imani ya kwamba Yanga anakwenda kutinga hatua ya robo finali kibabe zaidi. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, na tumeweka kambi hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kuhakikisha tunakuletea kila ambacho kitaendelea kabla na baada ya mtanange huo. Je, leo Yanga Sports Club na wao watatinga hatua ya robo finali kombe la shirikisho Afrika kama vile ambavyo mnyama Simba tumeshuhudia siku ya jana akitinga hatua ya robo finali katika ligi ya mabingwa Afrika? Tufuatilie, sisi ni Mpenja TV.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.